Naam, asante sana, ikiwa ni majira ya saa 12 Afrika ya Kati, saa 1 Afrika ya Mashariki, na huku unasikiliza na kutazama Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Goma na miji mingine yote ya DRC. Sisi tuko na bado tutaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu wote ambao mko mnatusikiliza, tuendelee kusapotiana kwa pamoja pamoja na Baraka1 TV. Namuona Bwana Ilunga Jonathan kutoka Madagascar, namuona pia Emmanuel Mwang'ombe, Elisha kutoka Nairobi, Kenya, Hassan Ramadhani Indiana USA, Mashaka Ayamba kutoka Akron, Ohio USA, Kiza Salum pia kutoka USA, Dieudonné Butoto maarufu kama Meshaki kutoka Michigan USA, Jacques Bahati Columbia, Missouri USA. Tutakwenda kusikiliza baadhi ya mitazamo ya watu ambao wako wanasikiliza Baraka1 TV. Sababu wengi wengi wametumia mitazamo zao. Sasa ndugu zangu ni hivi. Unaweza ukatuma mtazamo wako, lakini kama unaenda kiushabiki na sio kiuzalendo, huo siwezi kuupitisha. Tafadhali sana. Kuna watu wako wanatuma mitazamo moja hivi ambayo inakwenda kiushabiki sana. Sasa hivi kwa huu muda sio muda wa kufurahishana, ni muda wa kupeana nguvu, wa kupeana moyo ili tuweze kusonga mbele. Tutasikiza baadhi ya mitazamo, lakini kabla ya hapo kwanza nikwambie tu kwamba mambo ambayo yako yanaendelea huko East Africa na pia mambo ambayo serikali ya DRC imeweza kufanya mkataba na shirika la kutengeneza vifaa vya kijeshi kutoka India ambavyo vimetengenezwa ndani ya mji wa Kinshasa. Leo FARDC hawatalilia bale mantibale, ile majile ya mantibale, makaske za mantibale, mavio de chasse, machar de combat. Donc wewe acha tu. Kwanza tumsikilize Paul Kagame wakati wako wanaongea hivyo. Kabla ya Paul Kagame, Operation Saidia Mzalendo bado inaendelea. Nitaka kusahau, issue ya kusahau. Operation hii ndugu zangu, tuko tunafanya kwa ajili ya kusupport wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa vita, na hilo mnalijua. Kwa hiyo hatuwezi kuacha wazalendo waendelee kupambana wenyewe, waendelee kumwaga damu yao wenyewe. Ni lazima sisi pia tusimame na tuwe nyuma yao ili tuwasapoti kwa chochote kitu ambacho tunaweza kufanya ili kuweza kuweka mambo yote yaende vile ambavyo serikali iko inapangilia. Na unaweza kuwasiliana na B1 TV kutumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako. Nafikiri hilo litakuwa ni jambo moja la maana sana. Karibu na twende wote kwa pamoja. Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Rajau Papi kutoka pia Afrika Kusini, Ankis Kandeze kutoka UK na Dafeza kutoka pia UK. Dafeza bado unakumbuka tuliongea nini mara ya mwisho? Nakukumbusha dadangu huko UK. Sasa tumsikie Paul Kagame. Ameongea Kiingereza, Kiingereza yake kama ni Kiingereza ni Kingere Nyuranda. Kiingereza ya Kenya Rwanda. Hebu tumsikilize. Gisi mzee ni mwongo mmoja wa ajabu. Msikie.
Is there anybody among us who did not see this coming? I for one, I saw it coming to be where we are now. I saw it coming because I did not see who was taking charge of the process, who was listening, who was trying to provide any kind of guidance as to what we should be doing from one thing or one day to another. And by this, I want to also ask, as the East African community, what did we want from the beginning? Or what did we do about that? What are we doing now? And what do we want to do for where we want to go? Because exactly like President Samia has mentioned, If it is talking about problems and defining them, and I think we have been very eloquent. We have talked about all kinds of things. But when do we match what we are saying and what we are doing so that we get to what we want? When do we come to that? I haven't seen it. President, I asked last time in our meeting, the last summit, where is East African Community, or does it exist? And exists for what? By the way, even now the person or the country we are talking about is not represented as we are discussing. And it is supposed to be, the country is supposed to be part of East Africa, but nowhere to be represented. So I'm not sure what bearing what we are discussing has on what happens in the process of finding a solution in this country. I'll move on. The conflict that was created from the time we had East African Community get involved in trying to help in Congo, and later on when the East African force was trying its best and we are seeing progress, Tshisekedi decided they are not doing what he wanted and went to SADC. SADC agreed they would come and do what he wanted and sent everybody else packing. And that we complied and kept quiet. What really did we expect to come out of this? Now, worse still, I think even in East Africa itself, ourselves, maybe we have different understanding of what the problem is, and we have never come together to agree or even disagree and find a way to come together finally to do what we ought to do to deal with this problem. Or we simply decided each country to move on its own with a different agenda arising out of involvement or whatever in Congo, and that was enough. If your interests were catered for by Tshisekedi, that was fine. Even if the others' interests or concerns were not taken care of. You can imagine, therefore, what chaos comes out of that kind of situation. We are, on one hand, assuming or pretending we are coming together over an issue and trying to find a solution, while at the same time, each country is pulling in its own direction, different from the others. This is the fact of the matter. Now, but even if we were doing everything right, all of us, nothing is going to come out of it until those mainly concerned Are also part of it and participating and contributing to the success of the process through which they are getting the support. But if the parties decide or accept to be manipulated, because, and by the way, that's exactly what happened. And I think in Congo, there are experts for doing that. They would go to one party and promise them something, and then they would decide to keep quiet about what is obviously going to result into problems like we are seeing now. Or like he did, he didn't want East African Community because they were not doing things the way he wanted, even if it was not right. He got rid of them and he decided to bring in SADC. SADC was, without any question, coming to assist Tshisekedi to fight alongside FDLR, these murderers of our people here in this country, to fight against mercenaries, and to have Burundi on ethnic political basis decide to support Tshisekedi in whatever endeavor, including exactly doing what those murderers did to our people and what they are doing in Eastern Congo. They have displaced people, they have killed people, they have persecuted them on a daily basis for who they are. We have refugees here who have been here for the last 20 plus years, just dislocated from Congo and sent to Rwanda because they say these are ethnic Tutsis and therefore they belong to Rwanda, they don't belong there. And everybody is around. I don't know how many entities we have in Congo, honestly. We have MONUSCO, we have SAMIDRC, we have mercenaries, we have Burundi, we have FDLR that has joined them. And everybody's there watching this thing, and we pretend it's like we don't understand what has been going on for all these years. And then when things like this of last week erupted, we behave like we are surprised or we are concerned about humanitarian crisis, about this and that. Isn't persecuting and killing people and displacing them part of that humanitarian concern? So as East Africans, we sit here and then do what about it? For the last 2 days, on Monday and today this morning, I spoke with the president of South Africa, who sought me out to speak with me on this matter because of their involvement in Eastern Congo. And he's also there pretending to be playing a peacemaker role. And he has a force that has been fighting alongside FDLR and has been fighting the M23 on the instructions of Tshisekedi, because these are people who are not supposed to be in Congo, that these are from Rwanda, or the M23 are not Rwandans, please. These are Congolese, and one time he accepts it, then another time He says, no, part of it is yes, and then the other part is from Rwanda, and these are the. He keeps on going. And how do we, leaders of our own countries, accept this to go on forever and just accept that we shall be manipulated by Tshisekedi or whoever is supporting him? And South Africa dares even issue threats about what is likely to happen after that, and so on and so forth. Of course, we will see what threats they are talking about. Maybe they should have done that exactly for which they have been issuing threats. They should have done it to clean up the mess in Eastern Congo or to fight back those who have been trying to clean up the mess. So then you have the whole international community just confused. They talked about Rwanda, they talked about the Nairobi process. Honestly, even here, maybe you will help me understand what all this means. The processes became an end in themselves. And the people leading these processes became more important than the results of the processes. The Nairobi process became a Uhuru process. Then the Rwanda process, it's like you can't say anything that will displease President Lourenço. Definitely, this does not help deal with such a serious matters as we are faced with today. That in the end, just because they can't be addressed, we have such a situation that like we have now. And if anybody, and above all, if, I mean, I don't understand how Tshisekedi keeps thinking that he will resolve the problems to do with rights of people militarily. Kill them, shoot them, bring in forces that are ready to help, like especially Burundi. Well, I don't know whether that has been helpful for the last few days or weeks they have been doing that.
Eske umemsikiza Paul Kagame? Umesikia maoni ya Paul Kagame? Huu ndo Kagame. Uongo wote ambao iko na utengeneza, wote ambao ameutengeneza juu ya RDC, juu ya Felix, ilipareke yeye anajiona yeye ni malaika. Yeye hana makosa. Wao hawana makosa, ila makosa iko kwetu. Na hii yote ni kutokana na faiblesse ambayo gouvernement yetu ilionyesha hapo mwanzo, ndio hatuwezi kusema hivi, ilionyesha makosa hapo mwanzo ambayo hivi sasa wanahitajika kuweza kuyabadilisha na mambo yaweze kwenda sawa. Katika kuyabadilisha hayo makosa, serikali imeweza kuingia mkataba na kampuni kutoka India kwa ajili ya kutengeneza silaha, kutengeneza elementi za kivita, nini bulletproof za kivita, ndege za kivita, magari ya kivita, na hivi vyote vitafanyika ndani ya mji wa Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo ile slogan ya kufaire monter en puissance FARDC iko en cours na mambo yote yatakwenda kunyoka kama jinsi yalivyopangwa. Huyu hapa waziri wa Defense Guy Loando Muadiamvita.
Guy Kabombo Muadiamvita, vice-premier ministre, ministre de la Défense nationale et des anciens combattants, a lancé ce mardi 28 janvier 2025 la première exposition des matériels et équipements à usage militaire de l'industrie militaire indienne à Kinshasa. Plus de 13 industries militaires indiennes spécialisées dans la fabrication de véhicules blindés, des véhicules tout-terrain, des drones, des hélicoptères, des combats, des systèmes anti-drones, des systèmes de brouillage, des drones, des gilets pare-balles, des casques balistiques et autres équipements militaires sont venus présenter au FARDC Leurs produits des dernières technologies. Dans son mot de circonstance, le vice-premier ministre, ministre de la Défense nationale, a fait savoir que cet événement fait suite à plusieurs visites aux industries militaires indiennes à New Delhi et plusieurs villes indiennes. Il permettra au FARDC de couvrir et d'évaluer les équipements de haute gamme répondant aux besoins des équipements et matériels du FARDC destinés aux menaces de tout ordre.
C'est pour moi un honneur, un plaisir de déclarer ouverte la toute première édition de l'exposition des industries plutôt indiennes du secteur de défense en République démocratique du Congo, placée sous le haut patronage de son Excellence Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, chef de l'État et commandant suprême des forces de la République démocratique du Congo. Cet événement offre une opportunité exceptionnelle à nos forces armées de découvrir et d'évaluer concrètement une large gamme de matériel, équipements et technologies de pointe proposées par nos partenaires indiens.
Pour sa part, Venkata Raman, ambassadeur indien en RDC, a d'abord transmis ses condoléances au peuple congolais et au FARDC pour la perte du général-major Chirimwami Nkuba Peter. Il a ensuite fermement condamné l'armée rwandaise, tout en appelant à une cessation immédiate des hostilités, tout en réaffirmant le soutien de son pays à la RDC. Il s'est dit fier de voir l'Inde devenir partenaire fiable de la RDC. Celle-ci s'intéresse de plus en plus à l'industrie indienne, connue pour son innovation et ses coûts abordables.
Acts of violence aimed to undermine
Nous sommes profondément préoccupés par la situation actuelle à l'est du Congo, en particulier à Goma, qui a entraîné d'immenses souffrances pour des vies innocentes et a sapé la paix de la RDC.
deeply concerned about the ongoing situation in Eastern Congo, particularly in Goma, which has caused suffering to innocent lives and undermined peace.
Nous condamnons fermement ces actes de violence visant à porter atteinte à la souveraineté et à l'intégrité territoriale de la RDC et appelons à une cessation immédiate des hostilités.
We strongly condemn these acts of violence aimed to undermine sovereignty and territorial integrity and call for immediate cessation of all hostilities. I take this opportunity to reaffirm India's steadfast support for the Democratic Republic of Congo in these challenging circumstances and our commitment to be a reliable partner in bolstering Congo's defenses for long-term peace.
Je saisis cette occasion pour réaffirmer le soutien indéfectible de l'Inde à la RDC dans ces circonstances difficiles et notre engagement à être un partenaire fiable dans le renforcement des forces de défense congolaises pour une paix à long terme.
Cette exposition va se clôturer ce mercredi 29 janvier 2025 au chapiteau de l'état-major général à Kinshasa.
Naam, baada ya hapo ni kwenda kuwasikiliza baadhi ya mitazamo ya watu ambao wako wanasikiliza Baraka1 TV kokote ambako wako wanasikia mitazamo yao. Wengine pia wanaweza kutumia mitazamo ya maneno. Mtu anapiga simu anakuambia bwana ni hivi ni hivi, ni hivi, tuma audio. Tuma audio. Huko ananiambia hivi na hivi, sasa mimi nitasema nafasi yako bwana. Kwa hiyo ni tuwasikilize watu kisha tuje tumalize hapa.
Baraka1 TV kusalimu sana. Nadhani mzozo wa kwetu Kongo, huu mzozo umeletwa na mataifa nasikia kama ni 9. Hayo mambo kuyazungumzia sio sahizi, nitakwambia, nitakupatia majibu sahihi, lakini naomba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wananchi kujiunga na serikali ili kupiganisha huyo adui kwenye anapotokea popote. Na adui amejionekeza, amejitokeleza kwa nini kwa ufupi, kukuja ndani ya taifa la Kongo kupitia boda ya Rwanda. Na kwa hiyo Kongo haipasi kunyamaza, kwa hiyo wanapasa kufanya kitu cha maana sana. Wazalendo, vijana Wanyabwisha, Wanande, Wabembe, Wamushi, vijana kila kijana kwenye iko asikubali kushawishika kuingia ndani ya M23. M23 ni nani? Ni organisation ya kuua watu tu peke yake. Yani ni madikteta. Natoka from Kenya, mimi nitakutajia majina yangu, na nilikuwa naomba ombi yangu ifike Kongo mzima na ifike kama itawezekana tu ifike presidentielle Kongo, na Tshisekedi aweze kunisikiliza kwenye hiyo audio yangu. Nakusalimu sana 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 ndugu yangu unayekaa kwenye radio Baraka1 TV. Amani iwe juu yanyu nyinyi Wakongomani na waliokuwa nje ya Kongo, ijapokuwa sisi hatuko ndani ya nchi yetu, tuko nje ya nchi, lakini tunasikia uchungu na tunataka sapoti. Vijana wengi wanataka sapoti ya serikali kuwatoa ndani ya makambi na kuwarudisha nyumbani kwao kwenda kupigania nchi yao. Kama ni silaha basi wataweza kuvaa silaha. Asante sana.
Nilikuwa nataka ongea hivi bwana journaliste. Unajua Kongo tumeteseka sana, tumeteseka sana tena sana, manake naweza sema depuis 1992, depuis 1992 Kongo tunateseka, na sasa nafata sana, lakini bado hamu ya gundua siri ya sababu yenye naacha tunateseka ndani ya nchi yetu ya Kongo. Hamu ya jua siri yenye inaacha tunateseka ndani ya nchi yetu ya Kongo. Unajua mzungu iko anatucheza sana na mwenye amemupa nguvu ni Kabila. Kabila ndiye amemupa nguvu, hata Kabila na nyamaza, lakini anajua venye amepanda mu miaka 18 yenye ametawala Kongo, anakijua. Anakijua ni code yenye ameweka na kusema Tshisekedi adécode ile code ni jasho pasipo sisi Wakongomani kusimama pamoja na yeye, ndiyo. Na kama bado Wakongomani hawayagundua ya kwamba nyoka yenye sumu kali Mkongo yenye inatutia sumu sana ni Kabila, bado tungali tunakata jasho, tungali tunakata jasho. Na Kabila memine sana wa généraux sawa tangu Foro, unaona sawa général mwenye alikuwa nani Bukavu mpatiaka sumu mwenye alikuwa général wa nguvu sana. Unaona saa Bauma walimupa sumu ya kumkono tu kupumua na anakufa. Unaona saa Mamadu alipiga wa M23 kufika Beni, wanamuingilia njama, wanamuua. Ile yote ni shida na matatizo yenye tuko nayo ndani ya nchi yetu ya Kongo. Hasa sie Wakongomani tunapenda pesa sana kuliko kuangalia faida ya nchi.
Tunasikitika sana, tunasikitika sana. Sisi wengine tuko ni 100% Congolais. Hata unaishi nje ya nchi, hakuna nchi ingine utategemea kama vile nchi yako. Mimi nimeishi Zambia miaka 14 mu camp de réfugiés, nimepata hiyo resettlement, lakini kuna muda tuko tunapangilia turudie nyumbani, nguvu ikipunguka kwa mwili, twende tupumzike nyumbani. Sasa nyumbani kwenyewe hakueleweki, rushwa usiseme, yani hakuna, kila mtu anadharau kazi yake, hata hao agent de sécurité ba DGM ba nini, hakuna mtu anatia serious mkazi yake asema hii ndio kazi yangu. Ah, na sehemu ya wazungu, kuanzia mwalimu, kuanzia pasteur ni DGM, kila ule anapeleka ripoti kwa government kila mwisho wa wiki, kuanzia huyo pasteur, kuanzia mwalimu ni mpelelezi wa nani wa nchi, na DGM mwenyewe anatumika kazi yake. Unaona nchi inaenda salama. Jambo jambo, ndugu wa Baraka TV, pole sana na kazi. Sisi tunaishi nje ya nchi. Unaona mtu kama unaishi nje utaona vibaya na vizuri vyenye viko vinatendeka ndani ya nchi yenu. Sijui kuna wiki iliyopita uliona mzee Kagame alikuwa Turkey, ye mwenyewe akaenda kununua vifaa vya vita huko Turkey. Unaona, tatizo ingine iko kwa hao wapo wafanya siasa wetu, yaani kila kitu wanataka wachukue commission. Ukiwaambia watengeneze barabara wanachukua commission. Ukiwaambia ndio ununue silaha ya kwa watu nchi simame imara, commission. Sasa angalia gisi Rwanda inazaralisha wakongomani dunia mzima, lakini ukiwakuta kwa mabiro hapo wanavaa vimakoti ni francais juu mafieri sawa na wake, lakini kenyewe kwa wanafanya hawajui. Unaona nini wako wanashindwa kutoka kwa Europe. Sijui wewe ni mtangazaji wa habari, na mtangazaji wa habari unapasha kujua siasa sana. Kitu kiko kinawashinda hata hao rais wetu kukamata msimamo na kuelemea mahali ingine ni hiyo wizi. Wanajikuta wanaishatia pesa nyingi kwa mabenki ya wazungu huko Europe. Sasa akiwageuka, si watampika embargo na hawezi kupata gisi ya kuchukua pesa yake huko kunani ku Europe. Ndio iko tofauti na hao wa rais wa kijeshi wa askari. Hao wa rais wa kijeshi kama hivyo manchi nalikutaia huko Burkina Faso, wapi huko ma Niger, ma Chad, au hawana na umuhimu wa kwenda kufungua huko maakaunti za kutia nani pesa huko nchi ya wazungu. Na ndio maana unaona wakikamata msimamo wanasimama hivyo hivyo gisi wanapangilia. Sasa Tshisekedi vinawakuia nguvu hiyo, staff yote ni staff ya wizi, pesa ya nchi wanishatia sehemu ya wazungu huko. Sasa gisi ya kupanga mipangilio na kukamata decision moja hivi inakuwa vinawashinda. Wakigeuka wazungu pesa yao inaziwiliwa, na njo inakuwa sasa kutoa nani raia sadaka. Sasa hivyo Goma nafikiria kama kuna mauaji ya ajabu gisi watu walikuwa wanajitolea kufanya mamichango kupelekea wazalendo kufanya hiki, nao watu nani wapelelezi wao wanawatuma humo, wanajua wale watu wote. Unafikiria wale watu watapona? Walikuwa wanafanya michango ya kupeleka chakula kwa wazalendo, wa kufanya hivi, itakuwa vigumu, maisha ya watu inakuwa kwa hatari. Ni nini? Siasa ya nchi haiendi vizuri. Ukiona wengi wanamzunguruka Tshisekedi na Tshisekedi mwenyewe, wote ni wezi. Ni mamilioni za hela ziko zinaenda, milioni za hela zinaenda, milioni za hela zinaenda. Ni nini wanaenda kupeleka huko kwa mabanki za Belgium, wengine wanatilisha French, wengine wanatilisha huko. Sagisi ya kubamba decision kama vile rais, kama vile wafanya siasa, vinakuwa vinawakujia vigumu. Wakiwageuka mara moja, pesa zao zinazuiliwa kule, kama hivyo wanazuia pesa za Russia. Hiyo yote ni vitu vya kuzungumzia juu nyinyi watangazaji wa habari ndio wakupeleka message ya watu waseme, bwana, watu weko wanalaumu. Angalia leo tunazaraulika Kiafrika kama Wakongomani sio hawana akili. Sio sisi Wakongomani wa chini, ni hao wa ngazi ya juu wanaongoza nchi, akili hamna. Akikala pa fasi ya kuongoza nchi, kitu ya kwanza ni wizi. Wamtume wende ununue vitu vya kusaidia nchi kwa kuwa nchi ende mbele, ni wizi. Sasa leo hii kanchi kadogo kanatuzaralisha nchi nzima, nani Afrika nzima na dunia nzima. Asante sana, pole sana na mazingira.
No, big up sana kwa wote ambao mko mnaendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV kokote ndani ya dunia hii. Usisahau tu kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hivyo wote tuko connected kwa pamoja ili tuweze kuendeleza hizi harakati. Big up kwa wote ambao wako Canada, pia wamekuwa concerned na hili, ambao wako Australia pia you are very concerned, USA, United States of America, you are very very concerned, Europe, in all Africa, We must be together. Let us gather together here and support our country. Let us support our army, support our military, our wazalendo, and everything that we have. This is our country. Do your contribution via Operation Saidia Mzalendo. We really need your help. You see, don't pretend that you don't understand. No, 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 no. We need you really, really you to support this operation. Ili tuweze kufika mbali sana, I need everyone kuendelea kupartager massivement Baraka1 TV, kuendelea kushare, kucomment Baraka1 TV. I hope kwamba one day tutakuja kumaliza haya mambo yote na tutapeana chores kwa pamoja, vere ya maji, vere ya wine, ili kuweza kusahau haya yote ambayo tumeyapitia kwa kipindi hiki kigumu. So tukutane pia kesho asubuhi ya tarehe 1 mwezi wa pili 2025 ambako tutakuwa na habari zingine za moto. Kwanza mwezi huu wa kwanza tunakwenda kumaliza kama hivyo.